Wanabunge power! Yaani maandamano inaenda Thursday na hata sauti hamuna. Sasa mtakula nini? Si mnajua sisi tumezoea kufast. Kwa majina wale wanijui, mimi naitwa Ibra Roho Safi, kijana kutoka pale Khwisero. Na leo kabla niongee mjadala, naambia Baba Raila Amolo Odinga, 6 hours imeisha. 6 hours imeisha. Sisi tunataka mwelekeo, sababu partisan hatulijua hakuna mahali itatupeleka. Tulijua watu wanajaribu kubuy muda so that wafanye mambo yao. Tunaomba Baba Raila Amolo Odinga, hata sisi tutaenda mgomo, sababu utapoitisha maandamano kama sisi tumechoka, tutakosa kuenda maandamano. So masaa yenye ulipeana imeisha. Tafadhali. Naona mjadala kwanza umesema who are custodian of the 3% tax. William Ruto tourist, mtu wa kutembea inji baada ya ingine, kitu ambaye alikuwa anatamani, na alikuwa anatamani kuenda na ndege ambayo imeandikwa Kenya Republic of Kenya. Sai alikuwa ametengewa, alikuwa ametengewa 700 million. Sasa anasema anataka 2 billion. So Ruto alikuwa anatamani vile atazunguka hii nchi, hii dunia na ndege ya Kenya ambayo imeandikwa Kenya Republic of Kenya, anashuka kwa matourist akipiga tour. Ruto hana nia ya kusaidia sisi wa Kenya. Tunakumbuka hapa, na nataka niambie Gachagua, najua kuna maskara ametuma hapa, but maskari wanatumwa hapa, kesho wanafutwa. Gachagua aliposhikwa na maaskari wakati wa ile serikali ingine akiwa kwa bafu, Gachagua alisema kutumika kwa maaskari kumeisha. Sasa hii maaskari wetu wanafutwa kazi sababu ya kukataa kufanya mambo mabaya ya Gachagua. Gachagua alisema ukiingia within 100 days wanaongeza polisi wetu mshahara. Saa hii wanatumia mapolisi kuhangaisha vijana ambayo hawana kazi. Saa hii wanatumia askari kuhangaisha watu. Tunakunywa pombe sababu hatuna kazi, ndio tupate usingizi. Tunakunywa chang'aa sababu hatuna kazi. Gachagua anatuambia alikuwa anakunywa lakini aliokoka. Aliokoka alipopata kazi. Wakati hakuwa na kazi, Gachagua alikuwa anakunywa pombe. So awachane na pombe. Gachagua wachana na pombe sababu vijana hawana kazi, kampuni zinafunga. Saa hii unazidi kuhangaisha vijana, unatumana, ukisikia mtu anakutaja jina unatumana akuja ashikwe. Kuja ushike Ibrahim Okonda Nyangweso, natoka hapa patanisho mimi. Sisi hatutaogopa sababu hatutazidi kuhangaishwa na serikali ambayo ni serikali bandia. Badala ijaribu kuleta imani ya Wakenya, Wakenya tuone kweli sisi serikali inajaribu kufanya kazi, ndio inajaribu kukula Mkenya kabisa. Ukijaribu kuongea alafu unatishiwa. Mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga baba, tumengoja tumechoka, na tunapochoka baba, tunazidi kukufa. Kumbuka maandamano iliyopita, vijana wetu walikufa kwa hii maandamano. So tunaomba hivi, tangaza baba, tangaza hata kesho, sisi hatuna holiday, tuende kwa barabara. Maskari walipoenda pale walikuwa kwa duty pale kwa DCI, wote wamesimamishwa kazi sababu vijana walienda kushangilia Maina Njenga. So itakuwa askari anapofanya kitu ambayo sheria inamruhusu anafutwa kazi. Maskari pia simameni imara, sisi tuko nyuma yenu, msikuje kushika vijana hapa, vijana ambayo hawana hatia. Hawa vijana, sauti yenu hapa ndio itasikika. Bunge la Mwananchi ndio inafanya mambo yenu inasikika. So tunaomba serikali ambayo ni serikali bandia, serikali ya matourist, muda umefika na mnacheza na kitu ambayo itawaramba. Asanteni sana.